Naam, asante tena. Hii ni Sanga Media TZ. Tupo katika kipindi cha Fair Play na leo tumekuja kupiga stori na wadau wa Kisarawe katika kitongoji cha Kibongwa kilichokuwa katika mkoa wa Pwani. Na mimi mtangazaji wako yule yule Karimu Mkali, tumekuja kupiga stori hapa mara moja na ndugu zetu. Bwana, vipi mjomba?
Shwari, habari vipi?
Fresh kama kawaida.
Kama kawaida, habari Kama kawa, mambo Ile ile bwana.
Vipi hapa? Kama kawa. Naona ile ile. Naona umetulia.
Ah, tumetulia ndugu yangu.
Harakati vipi?
Harakati ndo kama hivi ndugu yangu.
Au vipi?
Eh, tupo ndugu yangu. Karibu sana.
Asante sana.
Ndio.
Bwana ndugu yangu, mimi nimetoka nyuma hapo tu Dar es Salaam. Maana ni karibu.
Sawa sawa.
Yaani ujue mkoa wa Pwani na Dar es Salaam ile pua na mdomo. Nikasema bwana, kwa nini sina kupiga nao story leo ndugu zangu?
Ni kweli, karibu sana bwana.
Asante sana.
Karibu sana.
Ehe.
Ndio.
Eh, bwana leo hiki ni kipindi cha Fair Play.
Ndio.
Na unaruka live kupitia kituo cha Sanga Media TZ.
Sawa sawa.
Nataka ndugu yangu bwana, kwanza kabla yote, wewe ni shabiki wa timu gani?
Ah, mimi bwana ni mshabiki wa Yanga.
Yanga.
Eh.
Na wewe ndugu yangu unashabikia timu gani?
Mwananchi.
Na wewe Mwananchi. Eh, bwana hapa nimekutana na mashabiki wote wa Yanga bwana. Ehe. Kwanza inabidi tuanze sasa mchezo wa jana au tuanze mchezo wenu nyinyi?
Vizuri, ungeanza mchezo wa kwetu sisi.
Wa kwenu nyinyi.
Naam.
Na mimi nilijua tu.
Ndio. Sababu kizuri ukizungumzia kwanza cha kwako.
Alafu bado ukazungumzia cha mwenzako.
Cha mwenzako, naam.
Kwa majina kwanza unaitwa nani?
Kwa majina matatu naitwa Muhammad Saidi Bwigaya.
Muhammad Saidi Bwigaya.
Naam.
Eh, na wewe hapo kwa majina unaitwa nani?
Mimi naitwa Bwana Martin.
Bwana Martin. Sasa tunaanza kwa Bwana Bwigaya.
Ndio.
Bwigaya bwana, wewe katika lile kundi la kwako wewe ndo umebeba wenzako.
Ndio.
Manake Yanga ni yuko chini, manake umembeba wewe, umembeba Al Hilal, umembeba TP Mazembe, umembeba MC Alger.
Sawa sawa.
Yanga ni anapoteza mechi mbili mfululizo katika hatua ya makundi.
Ndio.
Je, wewe unaionelea wapi timu yako ya Dar es Salaam Yanga Afrika katika kufuzu kwenda robo finali katika kundi lile?
Ah, bwana mimi nipo katika hali ya kinyonge kama unavyosema, kulingana na michezo. Natumai kwamba makocha wangu na wachezaji wangu, naamini yoyote matokeo yanayotokea, hii ni mipango ambayo ya mchezo. Kwa hiyo mimi siwezi kuliona baya na naamini kwamba lolote linalofanyika ni zuri, liwe la upande wa mwenzangu pia upande wa kwangu mimi. Kwa hiyo yote najiamini, natumai baadaye tutakuwa vizuri.
Hatua ya makundi wakati inapangwa na CAF, Yanga ni walionekana wakiwa na vibe sana, walichukulia lile kundi kama la kinyonge, ndio alienda kama favorite katika lile kundi. Je, unadhani hiyo ndio imewaathiri Yanga kwa kujiamini sana, matokeo yake wanapoteza mechi mbili mfululizo kama hivi?
Na hicho siku zote waga tunazungumza kitu cha kujiamini. Unasema mimi naweza, na kumbe na mwenzako naye anakwambia na mimi naweza vile vile, ila sema amgeani signal. Sasa signal inakuwaga dakika 90. Dakika 90 ya mchezo imetokea, na ndio kama vile unavyoona matokeo yaliyotokea. Mimi mwenyewe hapa nilipo nimebaki na majonzi na kilio na timu yangu na mechi yangu nilopoteza.
Yanga kapoteza Benjamin Mkapa dhidi ya Al Hilal Omdurman. Kasafiri kaenda Algeria, kapoteza dhidi ya MC Alger. Mechi inayofuata, kituo kinachofuata mnaenda kucheza mechi na Kunguru wa Lubumbashi TP Englebert Mazembe. Je, unaweza kutoboa katika uwanja wa ugenini?
Naamini kwa sababu huu ni mchezo, kupoteza ni moja ya mchezo na kwenda kushinda ni moja ya mchezo. Mimi naamini mechi ya Mazembe tunaenda kushinda. Nachukua pointi 3 muhimu.
Unachukua pointi 3 muhimu.
Naam.
Na ikitokea mmepoteza Dar es Salaam Yanga Afrika, mtakuwa mmejiwekea wakati mgumu sana katika kundi. Manake mechi za mtazokuwa mmebakisha mechi tatu. Mechi tatu hizo mbili ucheze nyumbani, mbili moja ucheze ugenini dhidi ya Al Hilal kama sikosei.
Ndio.
Je, unaona utazivuna pointi zako zote hizo 9?
Mimi pointi 9 nachukua.
Pointi 9 unachukua.
Pointi 9 nachukua na nachukua bila matatizo. Ili uiamini kuwa hii ni Yanga, utaiona hapo katika uwanja.
Katika msimamo wa ligi kuu Yanga unashika nafasi ya 3. Je, unaionelea wapi Yanga katika mbio za ubingwa kutetea ubingwa wake? Japokuwa mtani wake anaonekana ni yupo on fire sana kuliko Dar es Salaam Yanga Afrika.
Yanga Afrika ni timu moja bora sana na wenyewe wapinzani wanaifahamu kuwa Yanga ni timu moja baba, ni timu moja lezi. Kwa hiyo sisi tunachosema tunaomba Mungu, tupo katika kuomba Mungu.
Ndio.
Tuombe Mungu mechi yetu inayokuja, tutapokuja kucheza tutacheza vizuri. Naamini kocha atajipanga vizuri, wachezaji watasimama vizuri, tutafurahi tu katika uwanja. Mashabiki wote tukubali kwamba sasa hivi tumepoteza, lakini hii ni michezo, hii ndizo harakati za mchezo. Ina maana kupoteza hii ni kujipanga ili uweze kujua kwa baadaye na wewe unaanzaje. Kwa sasa hivi mimi naamini kabisa kwamba sasa hivi wana Yanga wote tuwe na roho tu ya kusema sasa hivi mechi inayokuja tunashinda, pointi tatu muhimu tunachukua.
Nipe tofauti ya Miguel Gamondi na kocha huyu mpya Sead Rakovic wa Yanga. Tofauti zao zipo wapi?
Gamondi bwana alikuwa ni mtu na Gamondi alikuwa ni mtu na kama tulivyokuwa tunaona timu ilimkubali na timu aliweza, alitengeneza vizuri, lakini huyu aliokuja sasa hivi amekuta mambo yamepangwa na mwenzie, na maana kuyaweka sawa ni vigumu sana, na ndio maana tunakuwa tunapoteza poteza baadhi ya michezo kupitia vitu kama hivi.
Yule kocha katika karia yake Sead Rakovic ya kufundisha hajawahi alienda kwa mara ya kwanza TS Galaxy ya South Africa. Ile timu mpaka anakabidhiwa yeye, ile timu ilishika nafasi ya 4, ilikuwa nafasi ya 4 mpaka ligi kuu inaisha South Africa, ile TS Galaxy imeshika nafasi ya 16. Je, kwa hiyo profile yake timu ameenda kukabidhiwa South Africa ilikuwa nafasi ya 4. Baada ya kukabidhiwa yeye Sead Rakovic ikashuka mpaka nafasi ya 16. Zeni Yanga kaenda kumchukua kaona kama kocha sahihi. Hamuoni kama Yanga mmetwanga maji kwenye kinu?
Hiyo kwa hilo sitoweza kulizungumzia sana sana kwa sababu hivi vitu unafahamu uongozi, kwa sababu hivi vitu unapitia na mambo ya uongozi. Uongozi utakaa utajua kamati zao na kuweza kutengeneza ni namna gani ili Yanga iweze kujitengeneza vizuri na kujipanga vizuri, kwa sababu siwezi kuizungumzia sana. Kwa hiyo
Mna imani na timu yenu?
Nina imani na timu yangu itafanya vizuri.
Asante sana.
Asante sana.
Tunarudi tena. Ngoja tuje kwa sasa kwa Mati. Mati naye aongee juu ya timu yake na mwenendo wake unavyoendaenda. Vipi mwana Mati?
Baridi.
Bwana Bwigaya kaongea, kaelezea kwa kina, na wewe nataka unielezee kwa kina mchezo wako wa raundi ya tatu ya ligi ya mabingwa, kituo kinachofuata Kongo dhidi ya TP Mazembe ambaye jana walichoshana sare ya bao 1-1 dhidi ya Al Hilal Omdurman katika nchi ya Mauritania.
La kwanza kabisa najua tumepoteza michezo miwili Mfululizo.
mfululizo.
Huu mchezo unaofuata kwa vyovyote vile tuna imani wachezaji wamejipanga kisaikolojia, viongozi kwenye timu na hata washabiki. Tuna imani, tunajipa imani kama hiyo mechi tutashinda.
Baadhi ya mashabiki wa Dar es Salaam Young Africa wenyewe wanakuambia kwamba kocha huyu Krismasi hatoila Dar es Salaam. Hivi wewe unaiona safari ya Rakovic ikawa fupi katika timu ya Dar es Salaam Young Africa?
Hayo ni maneno anayoongea, ila ratiba zote na waliopanga wote ni viongozi. Kwa hiyo sisi watu wa chini hatuwezi kusema hayo, hatuna uhakika nayo. Tunaweza tukasema afiki Krismasi tukaendelea kuwa naye. Kwa hiyo hilo swala halina uhakika.
Show ya ligi ya mabingwa ya Afrika kwa upande wa Yanga inaisha Jumamosi. Zeni baada ya hapo watarudi ligi kuu atakitwanga mpaka ifikapo tarehe 21 mwezi wa kwanza ndo hatua ya makundi narudi tena. Mkiwa nyumbani mtacheza tena mchezo wenu mkiwa nyumbani. Je, baada ya kucheza mechi yenu ya Jumamosi mtapua gepu pale na dirisha dogo litakuwa lishafunguliwa. Ni maeneo gani Yanga waongeze ili mradi wafanye vizuri katika klabu bingwa na ligi kuu kwa ujumla, mashindano mengine yaliokuwepo ndani ya nchi?
Bwana, la kwanza kabisa sisi striker mbele kabisa ambaye anaweza kusimama kama namba 9 sisi hatuna.
Striker anasimama kama namba 9 hakuna. Pale Yanga kuna Clement Mzize, pale Yanga una Prince Mpumelelo Dube, pale Yanga una Jean Othos Baleke, pale Yanga una Kennedy Musonda. Je, ulifikiri namba 9 zote hizo Yanga kuzisajili uliona walikuwa sahihi baada ya kusajili namba 6 ambaye angeja kumsaidia Khalid Aucho? Kwa sababu mimi ninavyoona sasa hivi Yanga haina shida kwenye kushambulia. Yanga ni namba 6 ndo hakuna pale. Yaani Aucho akiwa majeruhi basi timu inakuwa inasheki. Unaionaje labda Yanga waongeze namba 6 pale ili mradi kumfanya kidogo hata Khalid Aucho apate kufanya rotation katika kikosi cha Yanga.
Yote yanawezekana. La msingi ni kuangalia sehemu gani kuna tatizo. Lengo kukaa na viongozi na makocha wenyewe wanajua lifanyie utekelezaji.
Yanga juzi alifungwa goli la pili ambalo lile goli ni la uzembe sana, kama mpira umeuangalia. Lile goli la uzembe sana. Je, Diarra kwa mwenendo wake unaona kiwango chake kidogo sasa hivi kimeshuka? Maana hata kwa Simba pia Aishi Manula naye baada ya kubeba makombe manne mfululizo akiwa na Simba, zeni msimu uliofuata watano akadelay kama delay na nili Djigui Diarra.
Unajua unachokiongea ni sahihi. Siku zote hata mechi ikiwa iperform vizuri, huku nyuma huku kukiwa kuna tatizo, lazima golikipa kwa vyovyote vile ataonekana mbovu. Umeona, ina maana hilo ni tatizo la huku nyuma kote. Wewe haiwezekani unatoka hapa mabeki yote umeshawaacha, unaenda kukutana na golikipa peke yake, alafu ukifunga goli unasema au golikipa mzembe.
Na sasa hivi mashabiki wa Yanga wamekuwa na kitu fulani cha kisingizio kila wakipoteza mechi. Mechi ya Tabora walipoteza, walisema kutokana na Baka yupo. Unaona maneno. Wakaja wakafanya vibaya mechi ya juzi, wanakuambia kwa sababu Khalid Aucho hakucheza. Hivi kwa nini Yanga wanakuwa watu wa sababu sababu kila wakifungwa, yani hawaishi sababu? Kuna siku watasema kwamba kutokana na mashabiki hawana ndio maana wamefungwa tunapoelekea huko.
Hiyo ukisema hivyo unakuwa unakosea mzee, kwa sababu umeona hao wanaongea hivyo ni watu wa nje, sio wachezaji.
Ujue mpira unauma.
Unauma, mpira unauma kweli. Mimi tumefungwa zile goli zingapi za juzi hizo, mimi sijafanya kazi, mimi nimelala.
Lakini Yanga kipindi cha kwanza alionekana ku maintain ule mchezo. Sema ni makosa madogo madogo tu yametokea, mpira ni mchezo wa makosa, ukifanya makosa lolote inaweza kutokea. Yanga akapata kuhukumiwa, ndio hivyo.
La msingi ni kujipanga upya tu kwenye tatizo, tumeshaona ni wapi tutalifanyia utekelezaji.
Panapovuja inabidi mzibe. Naam, basi ni Sanga Media, bado tunaendelea kupiga story. Bwana, umesema bwana tuanze kwenye swala la Dar es Salaam Yanga Afrika. Na mimi nimekutii, tumeanza katika swala la Dar es Salaam Yanga Afrika.
Ndio.
Lakini nataka ugusie kwa uchache mchezo wa jana wa Simba Sport Club ambaye alionekana kipindi cha kwanza kumaintain mchezo vizuri na akapata uongozi wa goli lililopatikana katika dakika ya 21 alolifunga Mohamed Hussein Tshabalala, bonge la bao.
Ndio.
Kainyonga cross
Na ikaingia mwambani.
ikaingia ile ilikuwa ana nia ya kushinda, nia yake amwage majalo, lakini mpira umekatika ukaingia nyavuni.
Tunaweza tukasema hivyo. Ni kweli, tunaweza tukasema hivyo, na ameonekana anafanya vitu vizuri, lakini nilifurahi kwa kipindi cha pili ndani ya dakika 5 kuziona kwamba jamaa wanarudisha, wanachomeka goli la kwanza, wanachomona kuja kupachika goli la pili. Nilifurahia sana, nikaona kweli Simba sasa hivi kama mnasema mpo vizuri, hebu chezeni kwanza na Waarabu sasa hivi muwaone. Jana bwana nilifurahi sana, hata nilifurahi sana.
Kwa hiyo Simba ikipoteza unafurahi na unaishi vizuri, roho yako inakuwa mwanana.
Huwa nafurahi sana. Naishi vizuri, yani inakuwa mwanana, kwa sababu juzi nilikuwa na mtani wangu aisee, alinisumbua sana katika mechi yangu, alinisumbua sana.
Kwa mzani umebalance.
Sasa mzani sasa hivi naamini utakuwa umekaa sawa na umekamilika.
Sasa nao mashabiki wa Simba nakwambiaje? Bora mimi jana nilipigana lakini niliambulia kung'ata. Wewe juzi ulipigana, ulipigwa, ulitoka manundu, hata kung'ata hujang'ata.
Yani yeye aliambulia kung'ata, mimi sikuambulia kung'ata, lakini watu tulichokuwa tunakitafuta ni zile pointi 3 muhimu. Zile ndio zilizokuwa zinatukalaisha kwamba je, mwenzangu utachukua pointi 3 au utatoka na ile alama ambayo niliyotoka nayo mimi. Sawa, mimi nimetoka nimefungwa goli 2, wewe umetoka na mwenzangu umefungwa goli 2 japokuwa umeshinda moja, sawa.
Sifuri cha kufutia machozi.
Lakini je, umefanyaje? Umetoka na alama gani? Hicho ndo inachonifurahisha mimi mpaka sasa hivi naona la hali yangu leo nimeamka vizuri sana, nashukuru sana.
Simba Sport kapoteza mechi ya jana, lakini shabiki wote wa Simba wakikutana na shabiki wa Yanga wakiongea, oh, jana umefungwa, kwamba bora mimi jana nimefungwa, lakini katika kundi nina pointi 3. Wewe kuliko wewe umefungwa katika kundi una pointi 0 na pia una goli 0.
Ndio. Mimi nashukuru kwa sababu pointi zangu 0 na goli zangu 0, ila wewe mwenzangu Uliopata pointi zako 3, au sio bwana? Magoli yako hayo ambayo yanahesabika. Sawa, mimi nashukuru, lakini na mimi naamini kwamba hizo pointi 3 nitazipata na magoli yangu yataendelea kuonekana vile vile kama katika hii mechi ambayo inayokuja. Hiyo mimi naamini kabisa kwamba pointi 3 nachukua za umuhimu.
Dirisha dogo linatarajiwa kufungwa tarehe 15 ya mwezi huu.
Ndio.
Elie Mpanzu ni mchezaji ambaye ameimbwa na Yanga, mchezaji ambaye amewaniwa na vilabu kibao barani Afrika.
Ndio.
Dakika ya mwisho klabu kutoka Ubelgiji ikaenda kumsajili.
Ndio.
Na ukaenda kumfanyia majaribio ikashindikana.
Ndio.
Zeni Simba Sport Club ikamchukua na tarehe 15 rasmi anaanza kuivaa jezi ya Simba Elie Mpanzu. Kwa udogo sana usajili huu wa Simba uliofanya mchezaji mmoja wa Elie Mpanzu unaonaje?
Kwa hilo kwa jicho lao wao wameona huyu ni mchezaji mzuri na ana sifa, basi wakaamua kumchukulia dirisha dogo, basi wao ngoja wamwangalie kwenye dirisha hilo dogo wamchukue, na sisi tutaangalia usajili wetu utakayotokea tutafanyeje, maana hiyo ni siri ya ndani. Kwa hiyo sisi tumepata kuchungulia ya kwao na wao wanasubiria na sisi kwetu wachungulie waone kwamba kitu gani kinachokuja.
Wewe unaona pale Yanga pale aongezwe nani ili mradi timu ifanye vizuri kwa maeneo yani fulani fulani pale aongezwe nani? Unajua naona kama pale Yanga mna shida ya namba 6. Kwa mimi kwa maono yangu ninavyotazama mpira namba 6 hamna nyinyi pale. Mmemsajili Sheani kutoka Zanzibar kule.
Ndio.
Ili mnasema kwamba akave nafasi kama ya Faisal Toto.
Ndio.
Mfute machozi kwa Faisal, lakini naona bado Sheani bado hajatoa kile kitu kama wanayanga walichotarajia.
Unajua siku zote wanasemaga mgeni ni lazima awe na sehemu ambayo ya kuona kwamba mimi hapa naishi vizuri, naishi kwa amani na nafanya vitu vyangu. Sasa vile vile mtu anapofika sehemu hawezi tu kusema mimi nafanya vile vitu kama nilipokuwa, kwa sababu chochote kile lazima kwanza uangalie wenzangu wanafanyaje na mimi nafanyaje. Kwa hiyo haya tuombee Mungu, tuangalie kwa wakati mwingine tena tunaweza tukajikuta tunafurahi zaidi.
Kwa mara ya kwanza Clatous Chota Chama anatua Tanzania, kacheza mpaka na Emmanuel Okwi na akina Ibrahim Mo ambao hao wote wamepita katika vipindi tofauti tofauti.
Ndio. Ndio.
Kwa upande wa Simba, Clatous Chota Chama katumika miaka 7 mfululizo. Je, unafikiri Chama alikuwa chaguo sahihi la Yanga? Manake Yanga pale ni namba 10 kama watatu kama sikosei. Je, uliona Chama kuja Yanga kaja kusaidia kitu ama kidogo amekuja kuwa kama mzigo fulani? Maana hii haijakaa vizuri bado hatujajua.
Hapana, siwezi kuzungumzia kwamba Chama labda ni mchezaji kwa kama ni mzigo au Chama kama ndo kiungo madhubuti pale Yanga. Hapana, siwezi kuzungumzia hivyo, ila naamini uongozi upo unaangalia na unatekeleza wajibu wake. Kwa hiyo kama itakuwa wanaona kwamba Chama hafai, watamtoa. Kama atasema Chama anaendelea, kama ni mchezaji mzuri, basi ataendelea kwa wao uongozi. Lakini sisi mashabiki mara nyingi tunakuwa hatusikilizwi, na maana upati muda kusema mimi nitampangia kiongozi, bwana fanya hivi fanya hivi, huwezi kupata muda huo. Unapopata muda ndo kama hivi tunasikiliza katika vyombo vya media kama hizi, basi na sisi ndo tunazitoa sauti zetu.
Sidhani kwamba Miguel Gamondi alivyoondoka pale Yanga chaguo lake sahihi lilikuwa kwa Chama ama kwa Jean Othos Baleke. Uone ule usajili umesajiliwa kama kwa miemko ili kama kuwakomoa kwa upande fulani. Yaani mmefanya miemko ili maana mpira ni mambo ya siasa na mambo ya uongozi pale wange wanagombania kile kiti kile.
Ndio.
Wanachaguaga viongozi.
Ndio.
Je, uone kama usajili ule umefanya ili mradi kiongozi ambaye anaongoza Yanga sasa hivi apate muhula unaofuata katika uchaguzi?
Kwa hilo kwa mimi siwezi kusema naliona au silioni. Hayo mimi naachia tu katika uongozi. Hayo mambo yote ni mambo ya uongozi, mimi siwezi kuweza kuyazungumzia sana.
Mambo ya uongozi.
Hayo nawaachia viongozi, wao ndio wanatambua vitu kama hivi.
Asante, ngoja tuje kwa Mati na hilo. Bwana Mati, wewe Simba Sport Club nafasi ya pili, Dar es Salaam Yanga Africa yuko nafasi ya tatu kwa tofauti ya alama moja tu. Je, wewe ubingwa unauonea wapi kwa Simba Sport Club?
Kwanza hiyo timu ya Simba hiyo unayoongelea wewe kuchukua ubingwa kwanza afute.
Afute. Kwa nini?
Asifikirie.
Kwa nini?
Bado miaka yetu haijakamilika bwana.
Miaka mingapi nyinyi?
Si mpaka miaka 7 hivi.
Miaka 7.
Ikishukashuka mitano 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 hivi.
Ujue nyota njema huonekana asubuhi, lakini kwa Dar es Salaam Yanga Afrika asubuhi yao inaonekana ni mbovu sana, yameamka na mikosi. Je, unaona utafutaji wako kwa mchana utakuwa mzuri?
Asubuhi Asubuhi mvua inaweza ikanyesha, jioni jua likawaka safi.
Sasa na kama umeshindwa kutafuta asubuhi ukapata, unaweza kupata jioni.
Mzee, Mungu mkubwa, Mungu mkubwa. Watu wanazurura kuanzia asubuhi hadi usiku hawajapata, wanakuja kupata giza limezama. Kwa hiyo ni kama Mungu anatuangalia wote.
Kwa hiyo bado mbio za ubingwa una imani nayo?
Na ninazo.
Na unanyanyua kwapa mwaka huu.
Mimi navimba tu.
Je, robo finali utaiona kule ligi ya mabingwa?
Kule bwana, tuombe Mungu.
Kule muombe Mungu, una uhakika?
Tuombe Mungu. Kule tuombe Mungu kwa sababu yote anaweza kutokea.
Sawa, asante sana Mwanana.
Mwanana.
Nataka useme neno lolote, ongea neno lolote kuhusu Sanga Media. Leo hii tumewafuata nyinyi huku, unachojisikia kusema kiseme.
Mimi nawashukuru sana, nawashukuru sana fundi mitambo wa media na nawashukuru sana watangazaji wote wa media hii. Napenda kuwapa pongezi kama hivi mnavyotufuata vijana mitaani na kuweza kusikiliza maneno yetu na maoni yetu, basi huwa nafurahi sana, lakini kero zetu kubwa mara nyingi tunakuwa tupo chini, ina maana mtuangalie katika hali ya chini sana, yani sisi tupo chini sana, ina maana tumebanwa jamani, huko serikalini wametushika kishenzi hapa wilaya ya Kisarawe na kitongoji hiki cha kata Kazimzumbwi bwana, tunapata tabu kuhusu masuala ya utafutaji. Sisi vijana jamani, tunapata tabu kwenye utafutaji. Mama huyu analalamika kuhusu chapati, anapika supu, anapika, lakini kumkopa jamani, tunamkopa kweli, muda mwingine tunachukua kweli jamani, mchuzi Sasa kazi sina naenda katika kokoto nikachimbe kokoto huko siku mbili siku tatu, ndo bosi anigee kiroba chenye shilingi 700, kiroba cha simenti kimejaa, kiroba hichi kiroba kimejaa yani, afu bosi anakupa shilingi 700.
Unalipa hela supu, hela unalipa hela chapati.
Sasa 700 hiyo kibajeti mara kutwa unaweza kupata viroba vitano, 3,500, utakula nini yani? Ina maana kitu chakula hakuna, unapata shida yani. Jamani vijana, tuangalieni jamani, ili nashukuru sana jamani, asanteni.
Basi hii ni Sanga Media, tupo katika mkoa wa Pwani, wilaya ya Kisarawe, kata Kazimzumbwi, katika kitongoji cha Kibongwa, na mimi mtangazaji wako Karimu Mkali. Asanteni sana, tukutane katika vipindi vingine.